Ya habari mtazamaji wa Enoq Artist The Great, ni matumaini yangu kwamba haujambo, na kama una changamoto ya kiafya Mungu atakusaidia, utapona na mambo yatakuwa sawa. Ya nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili nitakapozidi kuupload video mpya uweze kupata taarifa ili tuweze kubarikiwa pamoja kupitia chaneli hii. Na leo nimekuja na somo ambalo limejengwa katika Biblia, na somo hilo linasema kifahamu kitabu cha Danieli. Kifahamu kitabu cha Danieli. Na leo tutakuwa katika Danieli sura ya kwanza, na then next video tutaweza kwenda katika kitabu cha Danieli sura ya pili hadi tutakapozimaliza sura zote 12. Ya Danieli moja ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimeweza kueleza historia ya vijana ambao walikuwa ni wacha Mungu, ambao waliweza kuzisimamia imani zao na kuzilinda walipokuwa wakiingizwa katika majaribu. Na kitabu kinaanza kwa kueleza vijana wanne wa Israeli katika makao ya mfalme wa Babeli, ambapo tunaanza kuona utangulizi wetu katika kitabu hiki cha Danieli 1 aya ya kwanza. Inaanza kwa kusema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Kwamba katika mwaka wa tatu wa kumiliki mfalme wa Yuda Yehoyakimu, Yerusalemu uliweza kutiwa mikononi mwa mfalme wa Babeli ambaye alikuwa Nebukadreza. Sasa nini kilitokea? Kwamba baada ya Yehoyakimu kuweza kutiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli, mfalme huyo aliweza kumwagiza Ashpenazi mkuu wa matowashi kuweza kuwatafuta vijana wa Kiisraeli au wa kabila la Yuda waliokuwa wameweza kujifunza na kuyafahamu mambo ya kiroho, na vijana hao waliweza kuwa wamebarikiwa kupitia masuala yao ya kielimu, kupitia masuala yao ya kiuelewa, kiufahamu na unyenyekevu pia. Na walipoletwa pale kwa mfalme, mfalme tunamuona anamwagiza mkuu wa matowashi Ashpenazi kwamba vijana hao waweze kupatiwa chakula cha mfalme na divai ya mfalme kwa muda wa miaka 3, ndipo waweze kufaa na kukidhi vigezo vya kuweza kusimama mbele ya uso wa mfalme. Lakini anaeleza kwamba katika vijana hao walikuwemo wana wa Yuda ambao tunakuja kuwaona wana wanne ambao tutakwenda kuwazungumzia kwa siku ya leo, ambapo yupo Danieli, yupo Hanania na Mishaeli na Azaria. Lakini walipofika pale kwamba mkuu wa matowashi anakuja anawabadilishia majina na kuwapatia majina ambayo yalikuwa ni ya miungu yao hapo Babeli, ambapo Danieli tunakuja kumuona kwa jina la Belteshaza, na Hanania tunakuja kumuona kwa jina la Shadrach, na Mishaeli tunakuja kumuona kwa jina la Meshaki, na Azaria tunakuja kumuona kwa jina la Abednego. Hasa nini kilitokea? Kwamba tukumbuke vijana hawa walikuwa ni wacha Mungu, na kutokana na tabia yao ya kumtukuza Mungu wasingeweza kukubali kula vyakula vya anasa vya mfalme na ambavyo vilikuwa najisi. Wakamuomba mkuu wa matowashi waweze kubadilishiwa chakula, kwamba waweze kula chakula chao kiweze kuwa mtama na maji. Ni swali ambao lilikuwa gumu kwa mkuu huyu wa matowashi kiasi kwamba aliweza kupata changamoto, ikiwa vijana hawa afya zao zitadhoofika, nini kitakachomkuta kutokana na adhabu ambayo ataweza kupatiwa na mfalme. Lakini Danieli anakuja kueleza katika kitabu cha katika fungu la 12, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na utupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako.
Na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Na baada ya hapo kwamba mkuu huyu wa matowashi anakuja kuwapatia kibali vijana hawa waweze kula mtama na maji. Na 15 anasema kwamba hata mwisho wa siku zile 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunakuja kuona sasa kwamba baada ya vijana hawa kukubali na kukataa kuweza kushiriki katika kula vyakula vya anasa, kwamba Mungu kupitia chakula kile kile walichokuwa wanakula, chakula tunachokiona sisi kuwa ni duni, kwamba afya zao zinakuja kuonekana kuwa vizuri. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Hiyo tunakuja kuiona katika fungu la 16. Sasa nini kilitokea? Kwamba hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao, nao miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika jambo la heshima, la hekima na ufahamu aliowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Tunakuja kuona kwamba kitabu chetu kinawaelezea vijana ambao waliweza kuzisimamia imani zao licha ya kuwa katika jumba la kifalme hawakuweza kuadapti au kukopi yale maisha ambayo mfalme alikuwa akiyaishi. Sasa nini tunajifunza sisi kama vijana? Kwamba katika changamoto za maisha na shughuli zote za maisha tunazozipitia, tuweze kujitahidi kujilinda na kujistaarabisha katika miili yetu. Tusikubali miili yetu iweze kuchafuliwa na vyakula, tusikubali miili yetu iweze kuchafuliwa na anasa mbalimbali. Na hapo Mungu atazidi kutubariki, na Mungu atazidi kutusaidia, na Mungu atazidi kutupatia nguvu tutakavyozidi kuendelea kufanya shughuli zetu. Siku zote mafanikio ya mtu yanaendana na imani. Kama utakuwa unamwamini Mwenyezi Mungu na unatenda sawasawa na vile anavyohitaji, Mungu hataacha kukulipa fadhila ya baraka. Mungu atakusaidia, Mungu atakupa nguvu, na Mungu ataweza kuyabadilisha maisha yako wewe kama kijana. Na napokwenda kuhitimisha, ni kuombe ufumbe macho, tuombe. Mungu mtakatifu, Bwana wa mabwana, Mungu uliye juu, mfalme na muumbaji wa mbingu na nchi, tazama wana na binti zako tuko mbele zako, tukihitaji Bwana uponyaji, tukihitaji Bwana usaidizi wako, tukihitaji Bwana uongozi wako, tunapoendelea kujifunza neno lako likapate kutujenga, na zaidi ya yote Bwana tukazidi kulitukuza jina lako. Tutazame sisi vijana tunapitia katika changamoto nyingi, lakini Bwana bila uwepo wako katika maisha yetu sisi si kitu. Tunahitaji ukapate kutuongoza, ukatusaidie, ukatuepushe katika majaribu, na pia Bwana utakapopita katika majaribu, basi ukatutengenezee mlango wa kuweza kutokea. Ndivyo tuombavyo na kushukuru katika jina la Yesu,